Kuwaokoa. Chezea Yesu wewe. Haleluya. Basi ikiwa umesimama hivyo hivyo na kuomba usikae, bado tunaendelea kumsifu Mungu katika viwanja hivi, ili niweze kumkaribisha hapa mzee wa kanisa Silver John. Mahali ulipo unaweza ukafika mahali hapa ili uweze kutufungulia mkutano wetu kwa maombi, halafu tutaendelea kumsifu Mungu wetu mahali hapa.
Tuombe. Mtakatifu Mungu Baba uketie mahali pa juu palipoinuka, tunalibariki, tunalitukuza jina lako. Tunasema ni asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunasema asante kwa ajili ya jioni ya leo ambayo hakika Bwana ndio umeiandaa. Tunasema asante kwa kuwa Bwana Mungu wa rehema na neema umetukaribisha katika viwanja hivi ili tuweze kusikia neno lako Bwana mabwana. Mungu wetu na Baba yetu, tusemeni mbele zako. Tunakurudisha sifa na shukrani Mfalme amani kwa maandalizi haya Bwana mabwana, ambayo hakika Mungu wa rehema na neema tunaenda kuona Bwana ukiokoa na kuponya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wetu na Baba yetu, tunakaribisha uwepo wako Bwana Mungu wa rehema na neema. Baba, ukate pamoja nasi katika mambo yote unaenda kufanya mahali hapa Bwana. Baba, ukaonekane katika kipindi cha sifa, ukaonekane Bwana wa majeshi, Mungu wa rehema na neema. Simama na mtumishi wako ambaye anasimama mahali hapa Bwana kwa ajili ya kulinena neno lako Bwana. Tunahitaji Mungu wa rehema na neema, tukiona watu wakifunguliwa, watu wakiokolewa, wakitoka katika vifungo vya uovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wa rehema na neema, tunasema asante kwa kuwa Bwana Mungu wetu na Baba yetu, hatuko peke yetu, maana tuko na wewe Bwana mabwana.
Na jeshi lako la mbinguni limetuzingira mahali hapa Bwana, tukisimama kinyume na nguvu na hila zilizo mwovu Ibilisi, tunazisambaratisha katika jina la Yesu. Mungu wa rehema na neema, ukapate kutamalaki wewe mahali hapa. Ni katika jina la Yesu Bwana Mwokozi tunaomba tukushukuru. Amina.
Amina, amina, amina. Makutano. Basi tunaendelea kumsifu Mungu. Tunapoendelea kumsifu Mungu, niombe kwa MKC waweze kujiandaa, na baada ya kumsifu Mungu tutakaribisha MKC wataendelea kumsifu Mungu nao mahali hapa. Karibu waimbaji, tuendelee kumsifu Mungu. Tafadhali mahali ulipo uweze kusimama, na wewe ambao hujafika kwenye viwanja vya mkutano unaweza ukafika. Tuko katika viwanja vya kanisa la Pentekoste Mwananyamala, mahali ndipo ambapo Yesu Kristo mtenda miujiza atahubiriwa tena jioni ya leo kama tulivyoanza jana, na leo tunaendelea katika viwanja hivi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda kumsifu Mungu, nisikia makofi na vigelegele.
Amen. Amen.
Kila alipopita Yesu alitenda mema.
Alipopita Yesu alitenda mema.
Kila alipopita Yesu alitenda mema.
Alipopita Yesu alitenda mema.
Kila alipopita Yesu
Kwaya Messi na kwaya vijana mkiwa mnajiandaa.
Sikia,
Waweze kuchukua vyombo vya sadaka ili tuweze kumtolea Mungu wetu matoleo. Niwaombe kwa MKC muweze kuchukua vyombo vya sadaka ili tuweze kumtolea Mungu wetu sadaka. Wakati kwa Messi wakiwa anajipanga, nimkaribishe Shemasi Sospita ili aweze kuomba kwa ajili ya sadaka.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa wewe ni mwema. Ni muda huu ambao watoto wako wataenda kutolea sadaka kwa ajili ya kuendeleza Injili, watu wengi wapate kuokoka. Naomba ukambariki kila mmoja atakayenyosha mkono wake Bwana, kazi yoyote anayoifanya ikapate kubarikiwa. Bwana, tunakushukuru kwa kuwa wale watakaookoka kupitia sadaka hii wataendelea kudumu katika imani thabiti. Tunakushukuru kwa neno hili limepata kibali machoni kwako na utatenda sawasawa mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amina. Karibuni watumishi wa Bwana, na baada ya Messi tutaenda kumsifu, halafu tutaenda kusikiliza neno la Mungu. Jioni ya leo tunatamani tuwe tuna muda mzuri wa kusikiliza neno la Mungu. Karibu Messi.
Tafadhali waimbaji, haraka kwenye maiki ili tuwe na muda mzuri wa kusikiliza neno la Mungu jioni ya leo. Tutaenda kumsifu Mungu kwa dakika kadhaa, halafu tutaenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu ili tuwe na muda mzuri wa kusikiliza neno la Mungu jioni ya leo.
Haleluya.
Karibu waimbaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Nikuombe usimame mahali pale ulipo, tunakwenda kumsifu Mungu, maana tumempata asiyebadilika. Haleluya! Ni nani asiyebadilika?
Amen, amen.
Ni nani asiyebadilika?
Yes.
Ni nani asiyebadilika?
Yesu habadiliki.
Yesu, Yesu habadilika. Haleluya!
Amen. Amen.
Nisikie shangwe kwa Yesu. Haleluya!
Amen, amen.
Nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi badilika. Haleluya. Nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi badilika.
Mungu awabariki sana. Basi nimkaribishe mchungaji wetu ili aweze kutuletea mtumishi wa Mungu, ili aweze kulinena neno la Mungu mahali hapa.
Bwana asifiwe. Ni wakati mzuri ambao tunakwenda kumsikiliza mnenaji wa neno la Mungu jioni hii. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunasema asante kwa wema wako, utukufu ni wako Mungu. Baba, tunahitaji ukatawale mahali hapa. Sema nasi kupitia kwa mtumishi wako ambaye anakwenda kusimama. Tunalibariki jina lako Bwana Yesu. Asante kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema. Ukawarehemu wote ambao wamefika mahali hapa, ukawabariki Bwana. Sema nasi kupitia mtumishi, katika jina lako Yesu Kristo naomba, amen. Karibu.
Haleluya. Nasema haleluya. Mkutano haleluya. Haleluya. Shauti haleluya. Sema haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sijaelewa bado. Bado sijaelewa bado. Unajua haleluya ni wimbo wa sifa. Sasa anashangaa unamsifu Mungu umeganda kama barafu ya Sweden. Umekaa kwenye kiti. Hebu inuka basi useme haleluya. Nasema haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Makutano, Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, Yesu asifiwe. Wow. Jioni nyingine ya pekee kabisa ambayo nimepata neema kusimama tena machoni pa Mungu na machoni pako wewe unayenisikiliza, wewe unayenitazama na kunisikia. Haleluya. Ni yule yule Mrs. Schola wa Mota. Nimeokoka. Ni mwinjilisti wa mahali hapa, ni mtoto wa mahali hapa. Kwa hiyo nina furaha kubwa kuhubiri nyumbani. Haleluya. Haleluya. Naona itifaki imezingatiwa, maana Yesu anasema mtaanzia Yerusalemu. Kwa hiyo sasa hapa ninaweza nikaondoka nikachapa injili. Haleluya. Maana tumeitwa ili kutangaza habari njema. Yesu ametuacha baada tu ya kuokoka, alipaswa atupeleke kwa Baba, lakini kwa sababu anataka tuhubiri habari njema, leo tunaishi, leo tupo, leo ametupa ujasiri. Sema haleluya, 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 haleluya. Nasikia raha, nasikia raha, maana sasa ninakwenda Uyahudi na Samaria. Fungua na mimi kitabu kile cha Mwanzo. Jesus. Mwanzo sura yake ya 3 na mstari wake wa kwanza na kuendelea, nitasoma. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. 2. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. 5. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayo kula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, bali basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. 7. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. 8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha. Adamu na mkewe wakajificha kati ya mti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. 9. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Uko wapi? Mungu anamwita Adamu, anamuuliza Adamu, imekuwaje leo? Mbona sikuoni, uko wapi? Hebu ongeza na kitabu kile, Injili ile ya Yohana sura ile ya 3 na mstari wake wa 16. Ongeza Injili ya Yohana. Leo ni Injili, kwa hiyo tufunue kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 3 na mstari wake wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiye amini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Funika macho yako niweze kuomba. Takatifu, mtakatifu Mungu uketie mahali pa juu tena palipoinuka, mjakazi wako nimesimama mbele zako Jehova, nikiwa tayari kuhubiri habari njema za ufalme wako. Ninalitia jina lako kwa muda huu na wakati huu. Tayari neno lako limeshasomwa masikioni mwa watu hawa. Baba, ni tayari kuweza kuyanena yale ambayo Roho wa Mungu anakusudia jioni ya leo, ili mwanadamu huyu aweze kuyasikia. Na kuomba Jehova, ujasiri utokao kwako uweze kuachilia, lakini zaidi sana ukashike kulithibitisha neno lako jioni ya leo, ukitenda ishara na miujiza, ukifungua waliofungwa, ukiachilia masamaha ya dhambi, ukithibitisha hakika ya kwamba wewe Mungu ni upendo, na kwa pendo lako kila kuaminie hakika atakuona katika utukufu wako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Uniazime muda mfupi sana niweze kumenya vitu vichache, nimenye vitu adimu sana ambavyo watu wa dunia hii wanaona kama ni karaha kuweza kuvisikiliza, wanaona kama tunawapigia kelele, wanaona kama tumepoteza muda. Niweze kidogo kumenya ili uweze kula vizuri. Haleluya, haleluya. Tumesoma maandiko matakatifu katika kitabu kile cha Mwanzo. Ujumbe wetu jioni ya leo ni upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Huo ndio ujumbe wa leo, ujumbe wetu jioni ya leo. Tumesoma kitabu kile cha Mwanzo. Tumesoma historia ya anguko la mwanadamu. Tumesoma mwanadamu jinsi alivyoanza kuanguka katika dhambi. Tumesoma namna gani mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu alivyoweza kudanganyika na yule adui, yule ibilisi, nyoka wa zamani audanganyaye ulimwengu toka mwanzo hata leo, alivyojiingiza kwa siri kama malaika wa nuru, akafanikiwa kuingia katika bustani Sikiliza, dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya. Chanzo cha Adamu na Hawa kujificha ni dhambi. Chanzo cha Adamu na Hawa kujificha, narudia, ni dhambi. Wakati walipokuwa na utukufu wa Mungu, waliweza kuwa na ustahimilivu, waliweza kujua ya kwamba muda huu Mungu anakuja, tuwe tayari kumlaki. Lakini dhambi ilipoingia, maandiko yanasema wakajificha, wakajificha wakidhani ya kwamba wataweza kuikimbia hasira ya Bwana, kumkimbia Mungu, wakijua ya kwamba Mungu hawezi kuwaona. Akili ya mwanadamu ina mawazo mafupi sana. Akili ya mwanadamu haina mbadala. Akili ya mwanadamu inawaza mambo yanayoonekana, lakini Mungu kwa upendo, sikiliza, Mungu wa upendo, Mungu wa huruma, Mungu asiyebadilika, Mungu aliyejaa rehema na neema, alipoingia katika bustani akaona yule mwanadamu aliyemuumba kwa sura yake amekimbia mahali pake, akaona hayupo, ametoroka, akasema nini hiki? Akaamua kumtafuta. Sema kumtafuta. Akaanza safari, akaanza safari, akafika wakati akamuita Adamu. Adamu, Adamu, uko wapi? Ningekuwa mimi ningesema huko huko, kwa sababu huna adabu. Nimekuambia usile na wewe umekula, sina mpango na wewe tena. Mfuate huyo huyo shetani ambaye amekudanganya na wewe ukamsikiliza. Hukunisikiliza mimi niliyekuumba. Sasa wewe na baba yako Ibilisi, jehanamu ya milele, maana hamnifai tena. Hayo ndio mawazo yangu, maana ni ya kibinadamu. Sikiliza, Mungu kwa sababu ni upendo alimfuata. Haijalishi amekosa, haijalishi ametenda uovu, haijalishi amefanya mambo yasiyofaa, haijalishi amekosea, Mungu alimfuata, akamuita, akamueleza, akamwambia, Adamu, Adamu, uko wapi? Umejificha wapi? Unadhani ya kuwa huko uliko unaweza ukajificha na uso wangu? Kama ilivyo leo, kama ilivyo leo, maficho ni mengi sana. Kwa nyakati za leo watu wanasema ningelikuwa ni Mungu ningefanya moja mbili tatu, lakini sikiliza, watu wa aina ya Adamu hata hivi leo wapo, wanatenda dhambi, wanafanya uasi, wanakimbilia kwenye dini, wanasema mimi na dini yangu, mimi na dini yangu. Sikiliza, dini sio kichaka cha kukuficha, dini sio kichaka cha kukuficha. Popote pale ulipo, nasema ya kwamba Yesu Kristo anakutafuta, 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 anakutafuta. Haleluya! Ndio naanza, ndio naanza, maana nilikuwa nakupa historia. Ndio naanza, maana nawiwa kuhubiri injili madamu bado ningali hai. Haleluya! Siku zinakuja, Yesu Kristo yuaja na mawingu, na kwa sababu ninajua yu karibu kurudi, ninakimbia haraka nikiukomboa wakati, nikikwambia ya kwamba ewe mwanadamu, usijifiche, usijifiche ndani ya dini ukidhani ya kwamba utakaa salama. Kimsingi unajua ya kwamba dini ilifeli na mpango wake wa kumtafuta Mungu. Dini ilifeli, lakini Yesu Kristo aliyeleta Hata wewe. Somi kubwa. Biblia inasema alikuwa anaijua Torati kuliko mtu yeyote. Haleluya. Huyu alifanya mpango, maana alikuwa na dini kama ulionayo wewe ambayo umeifanya kuwa ni kichaka. Sikiliza, sikiliza nikueleze. Mtu huyu alikuwa na mpango wake wa kuliharibu kanisa, kuhakikisha ya kwamba analiharibu jina la huyu mwanaume Yesu ambaye alikuja kwetu. Tumesoma habari zake. Sikiliza, akafanya mpango huo, akafanya akafanikiwa, akaianza safari, akatengeneza silaha, akawa na silaha za kutosha, kama ni visu, kama ni mkuki, akaviweka vizuri, akakoki silaha zake, akachukua na watu wengine, anakwenda kupambana na Yesu Kristo. Akaanza safari, kaenda kaenda, kafika mahali anakaribia mji wa Dameski. Mwanaume Yesu akamwambia, sikiliza dogo wewe, sikiliza dogo wewe, dogo wewe, mimi ni Yesu Kristo, mimi ni mwanaume wa wanaume, mimi ndiye niliyeshinda kifo na mauti, mimi ndiye Bwana wako. Kabla ulimwengu kuwako nalikuwako, kabla ulimwengu kuwako nalikuwako. Hiyo haipingiki ya kwamba mimi ni mwana pekee wa Mungu. Sikiliza nikueleze, kabla hujaumbwa mimi nilikuwepo, kabla misingi ya ulimwengu kuwako mimi Yesu nilikuwepo. Wewe mwanaume unalinga kitu gani? Sikiliza, umekuja mahali hapa, hautaondoka kama ulivyokuja. Nataka nikubadilishe, nataka nibadilishe maisha yako, maana ninakuona elimu ulionayo inakutia kiburi, haujielewi kwa sababu mimi ni Mungu wa upendo, nimekuona nikakuhurumia. Sasa huo mpango ulionao huwezi kufanikiwa. Kamwambia, sikiliza, una mpango ambao unakupita umri. Akamwambia, lakini wewe Bwana, wewe ni nani unayeniuliza maswali haya? Hiyo nuru ni ya nani? Wewe ni nani? Akamwambia, ala, hata kumbe hujui unapambana na nani? Hata kumbe hujui unabishana na nani? Hata kumbe wewe unafikiri unakwenda kupambana na wale wanaoitaja jina langu, watu wa njia ile. Usijue ya kwamba wale watu si wao, lakini ni mimi ni katikati yao, kwa sababu ninatamani kuona watu wote wakifunguliwa, watu wote wakifunguliwa. Sasa leo naanza na wewe, naanza na wewe. Ulikuwa unaitwa Sauli, mwenye hasira, mwenye ghadhabu, mwenye chuki, lakini leo unaitwa Paulo safi, mbeba injili, mbeba injili, mbeba injili. Na yeye ndiye aliyeandika katika kitabu cha Warumi ya kwamba sionei haya injili, maana injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Haleluya! Kwa kila aaminiye ana haki ya kupata injili, kwa kila aaminiye ana haki ya kupata wokovu, kwa kila aaminiye ana haki ya kufunguliwa. Hello, hello. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ile ya 3 na mstari wake wa 16 kuendelea, tumesoma habari hizi, habari za upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Mungu akaona mwanadamu amekuwa mbali naye. Mungu akaendelea kutazama. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 6 utaona namna gani maisha ya mwanadamu yaliendelea kuharibika sana. Kila aliwazalo mwanadamu anawaza kumkosea Mungu, kila analolifikiri ni upumbavu. Mungu aliposhuka akaona akili ya mwanadamu imeshachanganyikiwa, imeshavurugwa, hana tena mpango wa kumtafuta aliyemuumba. Anawaza ulevi kila siku, anawaza uzinzi kila siku, anawaza Kakasirika. Akasema, mimi ni mtakatifu, mimi ni Mungu, siwezi kushindana na mwanadamu, na yeye ni nyama, siwezi kushindana naye, nitamfutilia mbali, futa futa futa, sitakumbuka, sitakumbuka tena, sitamkumbuka tena. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi. Nimetokea kusema ya kwamba dhambi ni mbaya, maana inamfanya mwanadamu atengane na Mungu. Dhambi inamfanya mwanadamu awe mbali na Mungu. Dhambi inamfanya Mungu achukie kumtazama. Sikiliza, ukiendelea kusoma unakuta 9 anasema, lakini Nuhu akaona neema machoni pa Bwana. Sikiliza, maana yake nini? Pamoja na uovu mwingi bado Mungu anakumbuka rehema zake. Pamoja na uovu mwingi bado Mungu anatangaza upendo. Pamoja na dhambi unazozifanya bado anatangaza neema ya wokovu. Haijalishi dhambi zako umefanya kwa kiwango gani, haijalishi hapo ulipo umekata tamaa ya maisha kwa jinsi ambavyo umejichanganya, ndugu wamekuacha, jamii imekutenga kwa sababu ya maisha yako. Jioni ya leo iko habari njema, iko habari njema ya Yesu Kristo ya kwamba anawapenda watu wote, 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 anawapenda, anawapenda. Uwe msomi anakupenda, uwe haujasoma anakupenda, uwe na fedha anakupenda, uwe maskini anakupenda, uwe mwenye dhambi anakupenda. Zaidi sana anakutamani, anakuita, anasema njoo, njoo kwake yeye. Anasema leta mizigo yako, leta mizigo yako, yeye aibebe. Come on. Yeye ndiye mbeba mizigo. Unambebesha mume wako mzigo ambaye hawezi. Mbebesha mkeo mzigo mzito, matokeo yake pressure. Anakuvumilia kila siku, wewe ni huyu, kila siku unabadilika, kila siku uko vile, uko hivi. Mkeo anachoka, mkeo anachoka, kila siku anakuona hueleweki. Mtaani story ni wewe. Watu wanaogopa hata kulala, watu hawasinzii. Wakisema kufumaniwa ni wewe, wakisema kibaka umo, wakisema kinachopombe wa kwanza, wakisema wale watu wanaojiuza umo, na wachosha watu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Sionei haya Injili, maana Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Nasema ili ubadilike, nasema ili ubadilike. Mpokee Yesu Kristo jioni ya leo, pokea Yesu Kristo jioni ya leo. Yeye abadilishe historia ya maisha yako, akupe maisha mapya, akupe maisha mapya, uachane na maisha ulionayo yasiyoeleweka eleweka. Hello, hebu cheki, cheki, cheki majasiri wa Yesu tulivyo. Hatuna mashaka, tunainama hatuna mashaka, tunaruka hatuna mashaka, tunatembea hatuna mashaka, tunainuka hatuna mashaka, maana Kristo tumembeba, ni chapa ya wokovu wetu. Tumembeba Kristo, hatujawahi kujuta. Tuna ujasiri wa kutangaza ya kwamba aliyeokoka sio mjinga kama unavyofikiri, bali aliyeokoka amepita mautini kuingia uzimani, kuingia uzimani, kuingia uzimani. Nimepita mautini kuingia uzimani, maana Kristo alishanikomboa na laana ya mauti. Sina sababu ya kukata tamaa. Kwa nini ukate tamaa? Kwa nini upoteze matumaini? Ona wivu, tamani kumpokea Yesu Kristo. Mimi leo nahubiri habari za kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vya dhambi. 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 Siku za leo ni kawaida ya watu kutamani wafunguliwe tu magonjwa. Sawa. Sawa, maana Sikatai. Lakini acha nikueleze ya kwamba Yesu pamoja na kwamba anataka kukuponya, zaidi sana anatafuta roho yako ili iweze kuwa salama. Ili iweze kuwa salama. Maana anajua ya kwamba kukuponya ni haki yako. Ni haki yako kuponywa. Ni haki yako kupata miujiza. Ni haki yako kupokea sawa na ulivyoamini. Lakini sasa anataka umruhusu azaliwe ndani yako, akupe uzima, akung'arishie ili uweze kung'ara, ili uweze kung'ara, ili uweze kung'ara. Waliosema ya kwamba wewe umeshindikana, waanze kuona ya kwamba wewe ni mtu mpya, nuru inang'aa, nyota inang'aa. Waanze kusema ya kwamba aliyebadilisha huyu na mimi nataka anibadilishe. Haleluya, haleluya. Mungu anampenda mwanadamu, ndio maana anamtafuta, ndio maana anamuita kwa sauti ya upole. Na leo hajachelewa, leo hajachelewa. Yametimia masikioni mwako ya kwamba huyu Yesu Kristo anayekupenda, aliyetolewa sadaka kwa ajili ya dhambi zako, aliyeingia fidia, akafa, akazikwa, leo yu hai, anajiandaa kurudi, anakuja, anakuja huyu mwanamume, anatangaza umpokee, afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili anapokuja umlaki mawinguni. Sikiliza nikueleze, anakuja Yesu, anakuja mwanamume. Hata kama unakataa ya kwamba Yesu Kristo sio mwana wa Mungu, mimi hadharani nina ujasiri wa kusema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Yesu Kristo ni Mungu mwenyewe, haikanushiki, haipingiki. Amefufuka akaenda kwa Baba, anakuja, maana yuaja na mawingu na kila jicho litamwona. Wakati huo hata wewe unayekataa kuokoka leo utamuona, utamuona, na hapa ndipo Kiswahili kitakwisha. Kiburi ulichonacho kitafyata mkia. Mwanaume atakaposimama akasema ni mimi Yesu, ambaye siku ile Skola alikuwa akinena ya kwamba ndani yangu mna uzima, ndani yangu mna wokovu, ndani yangu kuna kusamehewa, ndani yangu kuna pumziko. Ulibeza ukaona amepoteza muda, ukaona amechanganyikiwa. Sasa ndiyo mimi. Yuaja na mawingu, yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona. Heri kwako uliyepata nafasi leo, maana wako wengine hawana nafasi tena, wameshalala, wameshafumba macho, midomo yao hairuhusiwi tena kunena, wameshapoteza nafasi hii ya uchaguzi, wamelala mauti, hawana nafasi ya kuchagua tena kumwamini Yesu. Chaguo waliolichagua ndio hivyo tena, hawana nafasi. Lakini wewe leo, baba unayenisikia, baba unayenitazama, mama unayenisikia, unayenitazama, unayo nafasi, unayo nafasi ya kufanya maamuzi kabla hazijaja siku zilizo mbaya sana, siku zilizo mbaya sana utakazosema laiti ningejua ningefanya uchaguzi. Leo injili inahubiriwa, wamama tunahubiri, wababa tunahubiri, tunamtangaza Yesu. Ni kelele, ni kelele. Shituka mapema, ufanye maamuzi, umpokee Yesu afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amwaminie yeye ana uzima wa milele. Amwaminie Kristo ana uzima wa milele. Sio amwaminie pasta. Na wengine mnamwamini pasta. Sio amwaminie mtume na nabii. Wapo wanafanya vizuri kabisa. Sio amwaminie mtume atamsindikiza huko huko anakokwenda.
Lakini amwaminie Kristo Yesu aliyekufa akafufuka akaonekana siku nyingi, ameketi mkono wa kuume, ameketi mkono wa kuume, mwanaume pekee, mwanaume Yesu Kristo mwenye uweza wa kushinda kaburi, mwenye uweza wa kufufuka, anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Amwaminie yeye hakuna laana inakaa. Amwaminie yeye hakuna nguvu ya dhambi inamtawala. Amwaminie yeye majini kuisha habari yake. Amwaminie yeye mizigo yake inatuliwa, mizigo yake inatuliwa, mizigo yake inatuliwa. Kwa nini ufe? Kwa nini uteseke wakati yuko mwanaume anajitangaza hadharani ya kwamba njoni kwangu, njoni kwangu, kimbieni haraka sana, njoni kwangu mimi Yesu, ninao ubavu, ninazo nguvu za kusamehe na kukuponya magonjwa yako yote. Mwanadamu aliyechanganyikiwa anakwenda kwa mwanadamu mwenzake, anakwenda kwa mwanadamu mwenzake ambaye anaweza kaenda kwake saa hiyo hiyo akafa mbele yake. Hiyo movie ni tamu eh? Movie tamu eh? Namwamini mwanadamu unaenda kwake, alafu anafanya yale mambo yake ya kishetani, na yeye ghafla anapigwa, kwisha habari. Sasa sijui unafanyaje sasa. Sikiliza, usimwamini mwanadamu. Usimwamini mwanadamu. Yuko wa kuaminiwa, aliyekupenda vile ulivyo, asiyekuchoka, asiyekutupa, hata kama umetupwa, hata kama umeachwa, ndugu zako wamekukimbia. Jioni ya leo Yesu Kristo anatangaza kukupokea, anatangaza kukupokea. Fungua moyo wako, mpokee leo, afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yeye asiyebadilika, aliye jana, leo na hata milele, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Simama kwa miguu yako. Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka. Siku ya furaha ni leo. Sogea, sogea, sogea mahali hapo, sogea. Sogea, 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 tumwimbie Mungu pamoja. Halafu tumwadhimishe, tumuite yeye awezaye kupindua kila falme, kila mamlaka, kila utawala wa giza. Kwake unafyata mkia. Sogea mahali hapa, ushuhudie uwezo wa Mungu aliye hai. Sogea, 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 Apewe Yesu. Watu wamekaa nje, watu wamekaa nje, nafasi ipo, nafasi ipo, usiogope. Sogea ndani nikuone vizuri. Sogea, sogea, amini tu, amini tu, utaona mkono wa Bwana. Amini tu, maana yeye aliyetutuma kufanya kazi ya Injili ana makusudi na wewe. Haijalishi umeokoka, sogea mahali hapa. Haijalishi hujaokoka, sogea mahali hapa, maana Mungu anawapenda watu wote. Huwezi jua saa ya kujibiwa kwako ni ipi. Sogea mahali hapa, sauti ya Yesu inakuita, maana anasema unakuja wakati ambapo utatamani kuokoka, haitawezekana. Utamtafuta sana, hautamuona tena. Utawatafuta watumishi wa Mungu, hautawaona tena. Biblia inasema itakuwa kilio na kusaga meno. Itakuwa kilio wakati huo, huna cha kujitetea, huna nafasi ya kutubu. Biblia inasema utalia, utaomboleza, lakini hakuna namna, maana mlango wa neema utakuwa umefungwa. Sichezee nafasi hii, nafasi ni adimu sana. Sikiliza, kuokoka kupo na waliookoka wapo, waliokoka tupo, tupo. Ndio maana Biblia inasema Mungu anapendezwa na watakatifu walio, na mimi nikiwemo. Jesus, sina habari na dunia, sina mpango na dunia, ninakwenda kwa Baba. Maisha yangu nimeyatoa kwa Yesu Kristo, nimempokea yeye, ninatumaini katika yeye, amenisafisha akaniweke huru. Ndio maana ameachilia ujasiri huu unaouona ninasimama mbele zako, si kwa sababu nimesoma sana, si kwa sababu nina elimu, si kwa sababu ninajua sana, ni kwa neema ya Kristo, ni kwa neema ya Kristo, ni kwa uwezo wa Kristo ambaye yeye hana upendeleo. Hata kwako leo anaweza kuachilia kipawa kilicho chema, ukubali tu umpe yeye maisha. Funika macho yako, funika macho yako, usishangae shangae. Funika macho yako, usinishangae. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru tena kwa ajili ya jioni ya pekee, jioni ya ajabu sana, jioni ambayo umemjalia mtumwa wako kulinena neno lako katika viwanja hivi vya Pentekoste Mwananyamala, kwa wote uliowaridhia, kwa wote uliowapenda, kwa watu unaowathamini, kwa watu unaoonea shauku, kwa watu ambao unatamani mioyo yao ikabidhiwe kwako, maisha yao wayatoe kwako. E Bwana wa amani, e Mungu wa amani, achilia amani ndani yao, achilia amani ndani yao, achilia uzima ndani yao. Ninawaombea mbele zako Yesu, amani yako ikaachiliwe katika mioyo yao, ili wakaone umuhimu wa kufanya maamuzi ya kukupokea wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ninakushukuru kwa ajili ya hawa ambao wameona vema kuyatoa maisha yao kwako. Ninajua unawafahamu walioko mbali ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao. Mungu unawaona, unaiona mioyo yao, unaona ya kwamba wanatamani kukupokea ili ubadilishe maisha yao, utulize dhoruba za maisha yao, uwape furaha ya wokovu wako. Baba, usiwaache, washughulikie. Oh Mungu, wawezeshe kupata neema hii ili siku moja na wao wakulaki mawinguni katika jina la Yesu. Ukiwa umefunika macho yako kwa huruma zake Mungu Baba kabisa, kwa unyenyekevu mkubwa, kwa hofu ya Kristo na kutetemeka, nikupe nafasi hii, nikupe nafasi hii ya pekee kabisa. Inamisha kichwa chako, tafakari njia zako, tafakari maisha yako. Mruhusu Yesu aingie ndani yako. Mruhusu Yesu apeleleze maisha yako, aangalie, akiona ndani yako kuna shida aweze kukusafisha. Na ukigundua ya kwamba ama kwa hakika mimi ni mwenye dhambi, inua Asante kwako kaka, asante kwako dada. Endelea kunyosha mikono. Watu wenye ujasiri wamefanya maamuzi magumu. Endelea kuinua mkono wako, maana Yesu yuko hapa leo, jioni ya leo, hataki akuache. Hebu sogea mahali hapa, piga hatua, hatua, popote pale ulipo, njoo mahali hapa, ungana na watumishi wa Mungu, ungana na wenzako ambao wamefanya maamuzi ya kumpokea Yesu Kristo afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Usiogope mwanadamu kitu gani? Mwanadamu kitu gani? Sikiliza, usiogope, chukua hatua, chukua hatua. Umeokoka, wewe ni mwanamume, wewe ni jasiri, umeokoka, umefanya uamuzi mzuri, umeokoka, wewe ndiye mwenye akili na kupongeza. Sogea mahali hapa tuweze kuomba pamoja na wewe. Sogea, sogea. Shinda sauti inayokuambia nitadhalilika, nitaonekanaje? Ishinde hiyo. Hiyo ni sauti ya Ibilisi aliyemdanganya Adamu, aliyemdanganya Hawa. Hiyo ni sauti ya Ibilisi. Ishinda sauti hiyo, inua mkono wako juu uweze kusaidiwa. Asante kwako wewe uliyesogea mahali hapa. Waimbaji wa MKC wameimba wakasema, ni furaha kubwa mwenye dhambi mmoja anapotubu. Malaika mbinguni wanaimba na kushangilia. Leo kuna zaidi ya mtu mmoja. Ni furaha iliyoje, ni furaha iliyoje mwenye dhambi anapotubu. Sikiliza rafiki, bado nawiwa kukualika, sogea mahali hapa, bado nawiwa kukukaribisha, njoo mahali hapa. Wewe ukisogea mahali hapa hautakuwa chochote. Fanya uamuzi, chagua njia moja, kuendelea kuangamia au kuingia uzimani, kupotea ama kuokoka. Sogea mahali hapa upate msaada wa kimungu. Sogea, ninakuita rafiki yangu, ninakualika, ninakualika. Ni saa ya wokovu na kusubiri wewe unayesema na mimi nisipitwe, na mimi hii neema niipokee jioni ya leo. Ni wewe mtu mpya, karibu, karibu. Neema ya Kristo bado ingalipo. Kama wamekwisha, niombe watumishi tuwazunguke watu hawa tuweze kuwaombea rehema kwa Mungu. Ninyi mtanifuata kwa maneno haya. Semeni, Bwana Yesu, naja kwako. Mimi mwenye dhambi nakuja kwako. Nimesikia habari zako ya kwamba unasamehe, ya kwamba unatakasa, ya kwamba unazo nguvu, ya kwamba unayo sabuni ya kuosha dhambi. Kwa hiari yangu, bila kulazimishwa na mtu yeyote, nimesikia nikaamini, nami nimekupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tangu sasa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nifanye kuwa kondoo wa malisho yako, niwe mtoto wako, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ninamkataa shetani na kazi zake zote, na malaika wake wote, na pepo wake wote, na falme zote zinazoniwinda, zinazonitafuta, zinazonishawishi kufanya maovu. Kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nimefanyika kuwa kiumbe kipya. Mimi ni mtu mpya. Shetani, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Watumishi tuwaombee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba wa utukufu, Baba mwenye nguvu, Baba mwenye uweza, Baba mwaminifu, Baba wa haki, wewe mwenye uweza, mwenye nguvu, mwaminifu na wa haki, umetukuka. Tazama watoto wako hawa wamekuja kwako, wanayo mizigo wanaitoa kwako. E Baba, e Baba, e Baba, e Baba, mwenye nguvu, mwenye uweza, achilia uweza Kila utawala, kila kifungo kilichofunga watu hawa ninakiamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila utumwa uliowatawala, kila madhabahu iliyosimama mbele yao inayonena uharibifu, inayonena kushindwa, inayonena laana, mikosi, laana, mikosi, kwa jina la Yesu, na jina la Yesu Kristo. Yes, Lord Jesus. Yes, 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 yes. Fanya operation. Operate, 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 operate. Yes, Lord Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho, kila roho, kila kifungo, kila mamlaka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, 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 haya. Out, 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 out. Kwa jina la Yesu. Ongeza. Huna mamlaka ya kumtesa binti huyu. Ewe pepo unayesema kushindwa kwa huyu dada, uliyesimama mbele ya maisha ya huyu dada, ninakuamuru kwa jina la Yesu. Haya, mwachie, achia, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Haya, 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 haya. Naachilia moto, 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 moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Ninaharibu kila ufalme, kila mamlaka, kila roho chafu kwa jina la Yesu. Uwe huru, uwe huru. Rebo shaka, rebo shaka, ratashi Jesus. Yeah, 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 yeah. Uweza, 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 uweza wa kushinda dhambi. Kila ufalme, kila mamlaka, kila utumwa aliyobebeshwa kijana huyu, ninauamuru mwachie tangu sasa kwa jina la Yesu, na jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyeshinda kifo na mauti. Uwe huru. Waliookoka mnaingia kanisani hapa. Waliookoka mnaingia kanisani hapa. Wenye mahitaji sogeeni mahali hapa. Ninyi wote mliookoka ingieni mahali pale kanisani pale. Walio na mahitaji wanasema tumekuja, tumechoka na maisha tuliyo nayo, tumechoka kunyanyaswa, tumechoka kuwindwa usiku kucha, usiku hatulali, hatusinzii, nyumbani wamepafanya kuwa ni uwanja wa mapambano, tunaota ndoto mbaya mbaya chafu. Leo tumechoka, tumesikia habari za huyu Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti. Tunataka tuwe mizigo yetu. Sogea mahali hapa, sogea mahali hapa upate pumziko, wala hata usiogope, usiogope, usiogope. Sogea ili Mungu akusaidie. Na mahali hapa wala sipigi kelele sana, kwa sababu shida ni ya kwako. Nimepiga kelele kwa watu wanaompokea Yesu. Kwa wewe shida ni ya kwako. Yesu Kristo anataka kuibeba. Una shida, sogea mahali hapa. Watumishi wa Mungu, msichoke. Naomba tuwazunguke watu hawa ambao wanasema wameelemewa na mizigo. Wanataka Yesu ashughulike na maisha yao. Jesus. Jesus. Yes. Na uweza wa Mungu ulikuwapo apate kuponya. Jioni ya leo kuna uweza wa Mungu. Mungu upate kuponya shida, matatizo, magonjwa, misiba, majonzi, kilio, huzuni, mateso, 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 mateso. Leo Yesu, watu hawa wamekuja kukutwika fadhaa zao, nasi tunakwenda kuwaombea. Shughulika nao. Watumishi wa Mungu, taweka mikono yetu juu yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina tulilopewa chini ya jua litupasalo kuokolewa kwa jina lenye nguvu, lenye uweza, lenye mamlaka ya kuharibu Hapa. Ninaamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hama, toka, hama, toka kwa jina la Yesu. Haya, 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 achia, achia tumbo, achia kifua, achia kiuno kwa jina la Yesu. Haya, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Haya, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia moto, naachilia moto, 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 moto. Haya, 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 haya. Kila mzigo, kila mzigo, kila roho chafu, huwezi kusimama, huwezi kujificha. Yesu amekuona. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Hama, mwachilie, mwachilie. Umemtesa vya kutosha, umemnyima amani, usingizi, umevuruga maisha yake. Toka kwa jina la Yesu. Haya, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, na kuapisha kwa jina la Yesu. Out, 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 out. In the name of Jesus. Yes, yes. Out, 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 out. Haya, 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 haya. Kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Kwa jina la Yesu. Toka, kwa jina la Yesu. Toka, kwa damu ya Yesu. Toka, toka, toka. Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Out. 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 Huwezi kujificha. Huwezi kujificha. Huwezi kujificha. Toka, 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 toka. Kwa jina la Yesu. Hama, hama. Kwa jina la Yesu. Haya, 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 haya. Haya, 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 haya. Kwa jina la Yesu. Yes, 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 yes. Moto, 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 moto tumboni, moto kiunoni, moto kichwani, moto kichwani, moto kichwani, moto kiunoni, moto, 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 moto. Haya, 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 haya. Huwezi kujificha. Huna mamlaka. Wenyeji wako ni kuzimu. Na washa moto kiunoni. Moto, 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 moto. Chomoka, chomoka, chomoka. Kwa jina la Yesu. Amen. Baba, ninakutukuza. Baba, ninakuinua. Baba, ninakushangilia. Baba, ninakubariki. Asante kwa matendo yako makuu. Jesus. Asante kwa wokovu mkuu. Mama, sogea mahali hapa. Sogea mahali hapa. Inua mikono yako juu. Mwamini Mungu awezaye kushughulika na haja ya moyo wako, awezaye kushughulika na teso lako. Mwamini yeye awezaye kufanya mambo makubwa usiyoyajua. Yeye ni mwenye nguvu, hajawahi kushindwa. Usiogope, usiogope, usiogope. Ni mapito ya muda, lakini Yesu jioni ya leo anataka aachilie pumziko katika maisha yako. Jesus. Jesus. Lord Jesus. Yeah. Jesus. Yes. Sikia, ewe Yesu Kristo, unayejua haja ya moyo wa mama huyu, unayejua mateso aliyonayo, unayejua msiba wake. Ni wewe uliyepita, mwanamke yule akaligusa pindo lako, damu mara ikakauka. Mwanamke huyu jioni ya leo, naomba mguse, mguse, mguse kwa uweza, kwa nguvu, kwa uweza na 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 nguvu, kwa uweza Amen. Mkutano wote funika macho. Ninalitukuza jina lako, Mungu wa rehema na neema, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Ninasema ni asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa kuwa umeokoa Jehova. Asante kwa kufungua waliofungwa. Asante kwa ndugu hao ambao Yesu wamekupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Baba, tazama, wako na watu wengine wako mbali na maeneo haya, lakini wanatamani nguvu yako ipenye katika maisha yao. Wengine wana misiba, wengine wana vilio, wengine wametengwa, wengine wamechukiwa, wengine wameachwa, wengine wametelekezwa. E Bwana wa mabwana, husika katika maisha yao, husika katika maisha yao, ukawaguse, ukawaponye, ukawaokoe, uwape furaha katika maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Utukufu una wewe milele iliyopo na milele ijayo, kwa damu ya Yesu Kristo naomba na kushukuru nikiamini. Mkutano tuseme amen, amen. Na Mungu wa mbinguni awabariki. Tuonane kesho.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Makutano, tunamshukuru Mungu, tunaendelea kesho mahali hapa tena, tuwahi kufika kesho ni Jumapili, tutaanza mapema. Lakini nikuombe wewe ambaye umeokoka jana uweze kuingia tena kanisani, wewe ambaye